Kwa hiyo hizi nywele zilikuwa nikifanya hivi zinatoka. Nikioga zinatoka nywele, yani nikipaka sabuni zinatoka nywele. Yani kama ni kunyoa ningekuwa nimepata ufahamu, nafikiri ningekuwa nafanya hivi zote ningebaki sina nywele kichwani. Kwa hiyo baada ya maombi nilibaki pale, lakini usiku ule wa tarehe 14 nikiwa nimefunga, niko nyumbani, nikiwa sasa nimefungua, niko nyumbani kwa Ibrahim mwaka 7, Mungu alinifundisha juu ya kifo. Ndipo nilipojifunza juu ya kifo, siri ya kifo. Na nilijifunza siri ya kifo kwa maana gani? Mtu anavyokuwa amekufa, yani anavyoondoka duniani na anavyoweza kusikia kila jambo linaloendelea, lakini asiwe na maamuzi saa ya kufa kwake, na asiwe na nafasi hata ya kusema saa ya kufa kwake. Ndio maana nikagundua Biblia inavyosema, kama jinsi mwanadamu alivyowekewa kufa mara moja na baada ya kifo ni hukumu, ni kwamba ukisha kufa huna nafasi tena ya kutengeneza wala kutubu. Kwa sababu waweza kutamani kusema lakini huwezi kusema. Kwa hiyo mtangazaji, naweza nikasema tu kwamba nilikaa siku ile na nilienda kufundishwa hizo siri nyingi sana, na tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka huo niliendelea kufundishwa siri ya mauti. Unajua kuna tofauti kati ya kifo na mauti. Kifo kinahusu sana mwili. Kifo ambacho tunakijua ni roho ya mwanadamu kutoka kwenye mwili. Lakini mauti ni utengano kati ya roho ya mwanadamu na Mungu milele. Ndio maana unaweza kuona anasema mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Na ndio maana unaweza kusema Yesu anasema hivi, ugonjwa huu sio wa mauti. Sasa unajiuliza, au anasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Au anasemaje? Kuna andiko moja anasema hivi, anasema mshahara wa dhambi ni mauti. Ndio hilo andiko, mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Sasa unaweza kujiuliza, hivi kwani anayetakiwa kufa ni mwenye dhambi tu? Hiyo mauti inamhusu mwenye dhambi tu? Kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, inamhusu tu mwenye dhambi. Kama unatafsiri mauti ni kifo, huwezi kuelewa. Lakini mauti ni utengano kati ya roho ya mwanadamu na Mungu milele, ndio mauti. Anasema na hii ndio mauti ya pili, yani hilo ziwa liwakalo moto na kiberiti. Kwa hiyo mauti inavyotajwa kibiblia, maana yake mauti ni mambo mawili. Unaweza ukayatafsiri kibinadamu kwamba mauti ndio kifo hicho hicho. Ni kweli. Mauti inatokea wapi? Kifo kinatokea wapi? Biblia inaeleza kama vile mwili, yani anasema imani pasipo matendo imekufa, kama vile mwili pasipo roho umekufa. Kwa hiyo mwili bila roho umekufa. Kumbe uhai wa mwili unategemea roho ya mwanadamu kuwepo ndani ya mwili. Sasa roho ikitoka, huyu mtu amefanya nini? Amekufa. Sasa mwanadamu anakufa katika vifo vya aina tatu. Ndio maana nasema una jina la kuwa hai lakini umekufa. Sasa unajiuliza, huyu ana jina la kuwa hai alafu amekufa. Anakufeje wakati ana jina la kuwa hai?
Kwamba watu wanasema uko hai lakini umekufa. Kifo cha kwanza kabisa ambacho mwanadamu huwa anakufa tunasema ni kifo cha kiroho, ambacho kifo cha kiroho ndicho kinachokuja kupelekea mauti. Kifo cha kiroho ni kipi? Ni utengano kati ya roho ya mwanadamu na Mungu. Na ndio maana hata msikilizaji wangu anavyokuwa anaangalia kipindi hiki lazima ajue kwamba mtu anaweza akawa anatembea lakini amekufa. Kitu gani kimemfanya afe? Ni dhambi. Unapokuwa unatenda dhambi, ndio maana Biblia inasema roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. So unafahamu kwenye Ezekiel anasema hivi, roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Unajiuliza, kwa hiyo watakao kufa tu ni wale wanaotenda dhambi? Hakuwa na maana kifo hiki tunachokiona. Alikuwa na maana juu ya kifo ambacho ni mauti.
Sawa sawa.
Sasa mauti anaipata wapi mtu? Alikuwa huyu mtu hajamwamini Yesu, ameendelea kukaa bila Yesu, alafu kwa bahati mbaya akafa akiwa bado ni mdhambi. Hajampata Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa sababu Yesu anasema mimi ni njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Maana yake hakumpata aliye njia. Maana yake huyu mtu amekufa. Sasa anapokufa, kinachotangulia nimesema kifo cha kiroho ambayo ni utengano kati ya roho ya mwanadamu na nani? Na Mungu. Roho ya mwanadamu inakuwa imetengana na Mungu. Lakini kifo cha pili kinachompata ni kifo cha mwili. Roho ya mwanadamu inatengana na nini? Na mwili. Sasa roho ya mwanadamu inapotengana na mwili, saa ile roho ya mwanadamu inatengana na mwili, maana yake huyu tunasema amekufa kimwili. Sasa hiki kifo cha kimwili kibibilia zaidi haisemi kama kifo. Ndio maana unasema Daudi akisha alitumikia shauri la Mungu akalala ye na babaze. Kwa hiyo inahesabu kama kulala. Unaona hata kitabu kile cha Matendo ya Mitume ile sura ya 7 pale Stefano anapigwa kwa mawe, unaona anasema akisha kusema hayo akalala. Haihesabu kama kufanya nini kifo hiki cha kimwili, haihesabu kama kufa, inasema kama kulala.
Amina, amina.
Lakini kifo kile cha kiroho inaeleza kifo kabisa. Ana jina la kuwa hai lakini amekufa. Anasema, anaeleza juu Yesu, ndo hapo unaweza kumuona kwa mwana mpotevu. Anasema huyu alikuwa amekufa, sasa amefufuka. Alikuwa amepotea, sasa amepatikana. Alianza alikuwa amepotea, sasa amepatikana. Alikuwa amekufa, sasa amefufuka. Huyu alikuwa amekufaje? Wakati tunaambiwa historia yake, alikuwa nchi ya mbali na alikula kwa anasa. Sasa alikufaje?
Amina. Hilo ni somo refu kidogo, tukipata nafasi wakati mwingine utatueleza kwa upana zaidi. Lakini nilikuwa natamani utueleze baada ya hapo, kuna kitu uligusia kwamba ulikuja kama ndugu zako walijua umechanganyikiwa. Nataka tuugusie hapo.
Ndiyo.
Ilikuwaje ukaonekana umechanganyikiwa na kitu gani kilitokea hapo?
Wakati nilipomaliza maombi yangu, kama nilivyosema, nilirudi wapi? Nyumbani baada ya kumaliza nini? Maombi yangu. Nilipomaliza maombi yangu nilirudi, ilikuwa ni Jumamosi ya tarehe 20, ilikuwa ni tarehe 20 siku ya Ijumaa. Nilimaliza mimi maombi yangu kwa sababu yule aliniomba, nilikaa nikiwa pale nyumbani kwake. Na ndipo nilikwambia nilifundishwa vitu vingi hapo. Sasa tarehe 20 ya mwezi wa 11 nilirudi nyumbani. Ndugu zangu walivyoniona, kama ninavyokuambia kwamba hizi nywele zilikuwa naweza nikavuta hivi zikatoka. Nilikuwa nimekonda kiwango cha juu. Nikikuonyesha picha nilizokuwa wakati ule, nilibahatika kupiga picha moja baada ya mwezi, hata wewe ungeniona ile picha ungecheka. Yaani nilikuwa nimekonda sana. Lakini walikuwa nashangaa nilikuwa na nguvu. Pamoja kwamba nilikuwa sija, nilikuwa na nguvu. Nilikuwa naweza kujibebea maji. Lakini nilipofika Ijumaa ile, kilichowatisha sana ni kwa sababu nilikuwa nikikaa Kuna vitu ambavyo vilikuwa vinatokea ndani yangu. Nilikuwa nakumbuka Mungu alivyonifundisha. Kwa sababu nikwambia kama mtu achanganyikiwaye nikiwa nimejificha kwenye chumba, nilikuwa ile picha inakuja kwamba ni mwisho. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona ile sauti ilikuwa imejaa ndani yangu ya ile mtu akifyonya, yani kama vile mtu anafyonya, kama vile mtu mwenye hasira anavyoonyesha kwamba kabla hajatekeleza ile hasira yake anavyofyonya, na unajua kwamba kuna adhabu inakuja. Ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo mimi nilitetemeka sana. Kwa hiyo nilikuwa najiona hivyo, na matokeo yake sasa nilipofika nyumbani wakasema huyu bwana, wakaniuliza ulikuwa wapi? Na nikaambiwa na Roho Mtakatifu waambie kwamba ulikuwa umefunga. Ulikuwa wapi? Nikasema nilikuwa airport. Kwa nani? Kwa Ibrahim Mwakasaba. Ulikuwa unafanya nini? Nilikuwa nimefunga. Ulikuwa umefunga eh? Ulikuwa umefunga muda gani? Nikasema nilifunga siku 40. Wakasema haiwezekani siku 40 mtu akafunga. Sasa walivyokuwa wanabisha, mimi naambia sasa ndo nimewaambia ukweli. Sasa kwa hali waliokuwa wakiniona, kwa sababu ndani ya zile siku nilikutana na Yesu na nilicheza na Yesu na niliimba wimbo na Yesu. Nilikuwa naimba wimbo Kristo Yesu Kristo, unaweza usiupende lakini mimi kwangu ulikuwa ni mtamu sana. Kristo Yesu, Kristo Yesu, nakupenda, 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 nakupenda Yesu. Sasa nilikuwa nikisema mimi na Kristo, ndio ilikuwa kama chorus. Mimi na Kristo, mimi na Kristo, mimi na Kristo, mimi na Kristo Yesu, mimi na Kristo. Sasa nilikuwa nacheza. Kwa hiyo nikipata utulivu naimba ule wimbo. Wakasema huyu amechanganyikiwa. Sasa wakajadili. Sasa walikuwa wakijadili, mimi nawaambia mbone mnajadili hivi wakati nimewaambia ukweli? Wakijadili pembeni, wakasema huyu ana pepo la utambuzi. Yaani huyu ana pepo la utambuzi. Sasa tumuitie watumishi waje wamuombee. Na kweli watumishi wakawatafuta watumishi, kwa sababu walikuwa na namba ya watumishi, wakaja wale watumishi kuniombea. Lakini walipokuja wale watumishi wakaniuliza, eti ulikuwa wapi? Kwa sababu walikuwa wamepewa wao taarifa na wao. Ulikuwa wapi? Nikamwambia tu nilikuwa kwenye maombi. Ulikuwa kwenye maombi wapi? Ninawaambia kwa Ibrahim Mwakasaba. Wapi? Airport. Sasa wakaniambia airport, eh. Sasa huyu Ibrahim Mwakasaba wengi walikuwa wanamfahamu kwa sababu walikuwa angalau wanamfahamu. Huyo Ibrahim Mwakasaba ni nani? Nilikuwa kuna mzee mmoja ni hapa mjini, ni maarufu kidogo, labda alikuwa maarufu japokuwa amehamia Dar es Salaam, anaitwa mzee Tuntufye. Yule mzee mtoto wake binti yake ameolewa na huyo Ibrahim Mwakasaba. Kwa hiyo mimi nilikuwa naweza kuambia mkwe wake na Tuntufye ndio nilikuwa huko. Sasa wakaanza kusema wewe umechanganyikiwa. Sasa sijachanganyikiwa. Sasa walivyokuwa wananisikiliza wale watumishi, wakasema ayafunika macho tukuombee. Mimi nilipofunika macho wakaanza kuniwekea mikono kuniombea. Sasa kila aliyeniombea alijazwa Roho Mtakatifu. Na yule aliyekuwa amejazwa alifurika zaidi na akaendelea kunena muda mrefu. Sasa wakaanza kutoka wanawaambia ndugu zangu, huyu hajachanganyikiwa, ni kweli amekutana na Mungu. Namkumbuka alikuja mtumishi mmoja alikuwa anaitwa Peter. Yule mtumishi alipokuja alikuwa hajawahi kunena kwa lugha, lakini alikuwa anamtumikia Yesu na alikuwa yuko vizuri sana. Unaona? Sasa alikuwa anaitwa Peter Mwaijumba. Peter Titus Mwaijumba. Akaja na walikuwa jirani. Alipofika yeye alikuwa hajajazwa Roho Mtakatifu, akaweka mikono yake juu yangu, Yesu akamjaza Roho Mtakatifu. Akaanza kunena kwa mara ya kwanza. Na alikuwa akishauku sana na akitamani kunena, lakini alikuwa hajavuviwa kipawa cha kunena kwa lugha. Sasa baada ya hapo ikabidi waone tuwaite na dada yake huyo Peter, na akaja na baba yake Peter, na wengine walikuja kuniombea. Ndugu zangu walijitahidi sana kuwaita watu waje kuniombea, lakini kila aliyeniombea akajikuta anazidi kujazwa Roho Mtakatifu.
Na kububujika, na wengine ambao walikuwa wamejazwa kuzidi kufurika na kunena sana, na wakaondoka na tukaagana kwa amani. Ndugu zangu wakatafsiri, wakasema hao waliokuja naona watumishi hawa nguvu yao ni ndogo, labda wangekuja watumishi wakubwa. Wakaanza kuwataja wale ambao waliwaona wao ni wakubwa, wakasema hao ndo wangekuja ingerahisisha sana. Kwa hiyo sasa, kwa sababu hao wameshindwa na wanasema ana Mungu, kesho Jumamosi sisi twende hospitali tumpeleke, kwa sababu amekonda sana. Kwa hiyo wakanipeleka kweli asubuhi majira kama ya saa 5, ilikuwa kama saa 5 hivi siku ya Jumamosi tarehe 21 ya mwezi wa 11 1998, wakanibeba kwa nguvu. Mimi niliwakatalia. Sasa ile hali ya kuwakatalia ilipelekea kuniona kwamba nimechanganyikiwa zaidi, kwa sababu nilikuwa nashindana nao, wanasema nguvu amepata wapi? Kwa hiyo wakawaita watu, wakaja wakanikamata, wakanipeleka mpaka kituo cha basi, kwenda kwenye kituo cha basi ili waniingize. Wakati ule haikuwa hizi coaster, zilikuwa ni hizi haisi, ili waniingize. Nikatanua ile miguu, nikawasumbua sana kuniingiza kwenye ile daladala za wakati ule zinaitwa haisi. Basi ilipoonekana imeshindikana, wakatumia nguvu, wakawaita watu, wakanifunga mikono na miguu. Ilinifanya niwe na hasira sana kwamba kwa nini hawataki kunielewa. Lakini kabla ya hapo Mungu aliniambia utaenda sehemu ninakutuma uende, utakaa siku 6, ya 7 utatoka, nataka ukanitumikie. Na mimi nilijua kabisa ule utumishi ule ulikuwa ni mzuri sana. Nikajua kesho tunaenda kutumika eneo fulani. Lakini nataka kuambia mtangazaji kitu cha ajabu. Mimi nilivyokuwa natazamia kwamba nitaenda, Mungu amesema nitakaa siku 6 kwenye huduma, ya 7 nitatoka. Nikajua kabisa ninaenda labda kutumika eneo fulani, kwa sababu Mungu alikuwa ameniambia nitakavyotumika. Kwa hiyo ndugu, kumbe ile njia ya kunibeba kwenda hospitali ilikuwa ndiko Mungu alikoniambia naenda kutumika. Kweli wakanifunga kamba, wakaniingiza kwenye gari, wakafanikiwa kuniingiza. Sasa sikuweza kutanua miguu kwa sababu imefungwa na mikono imefungwa. Nikaingia kwenye gari, nikapelekwa moja kwa moja na ile haisi mpaka hospitali ya rufaa. Madaktari walivyouliza kwani ana shida gani, nikawaeleza hao wamenifunga, wataki kuniamini mimi nilikuwa nimefunga. Kwa sababu ulifunga wewe wapi? Nilifunga sehemu fulani. Muda gani? Siku 40. Daktari wakasema mpelekeni huyu, ni tayari kweli amechanganyikiwa, mpelekeni wodi ile ya vichaa. Kwa hiyo ikabidi wanitoe pale huduma ya haraka, wakanipeleka moja kwa moja wodi ya nini? Ya vichaa. Akasema hawezi mtu akafunga siku 40 akasema anaishi, huyu amechanganyikiwa, amerukwa na akili. Sasa kweli wakanipeleka kwenye wadi ya vichaa. Nimefika kwenye wadi ya vichaa. Sasa mimi nilikuwa nakataa kuingia kwenye ile wadi, mimi sio kichaa. Kumbe vile ninavyosema ndivyo wanavyofikiri mimi ni kichaa. Basi huwezi kuamini, nikaingizwa kwenye wadi ya vichaa. Lakini kwenye wodi ya vichaa nilivyoingizwa, nilipofika tu, kwa sababu nilikuwa sasa naongea na nilikuwa nalia. Kwa hiyo hawakuweza yani kwa sababu nilikuwa nalia, sasa nasikia kwamba uchungu kwamba naletwaje huku. Nikawaza jamani, mimi nahitaji hapa sasa hivi niacheni, nitakula chakula, nitafanya nini, nitarudi kwenye afya yangu. Sasa yale maneno mimi nikaona, nikaanza kulia, nilijisikia uchungu kwamba waelewi kwamba mimi sio mgonjwa. Sasa kumbe nayo ile kwa daktari aliona kweli huyu amechanganyikiwa. Kwa hiyo akasema basi ili atulie tumpige sindano. Wakanichoma sindano. Ilikuwa Jumamosi hiyo ya tarehe 21. Nililala usingizi Jumamosi. Usiku Jumamosi, Jumapili nimelala usingizi. Sasa nilikuwa nawasikia wanavyoongea mpaka daktari alikiri kwamba huyu angekuwa kweli amekula chakula, angekuwa amekula chakula basi asingelala mpaka sasa. Kwa hiyo walianza kuniwekea drip. Mimi nawasikia ile uwezo wa kujibu nilikuwa sina, kwa sababu walinichoma sindano ya wagonjwa wa akili. Kwa hiyo nikakaa siku ya Jumamosi, Jumapili sikuamka, Jumatatu usiku wa kuamkia Jumanne Yani Jumatatu sikuamka, usiku wa kuamkia Jumanne. Kwa yule tunasema tarehe 24 siku ya Jumatatu usiku wake, nikiwa kwenye wadi ya vichaa, ndipo nilipoambiwa amka. Yani Mungu alinisemesha amka. Mtangazaji, Mungu akisema amka, yani mwili unatiwa nguvu. Niliamka nikiwa nimelala kitandani pale pale, sio kuamka kwa maana ya niliamka, yani kwa maana ya kujitambua kwamba nimeamka. Lakini macho yangu hayakuwa na uwezo wa kuona. Nikaambiwa kaa. Nilivyoambiwa kaa, nikakaa kwenye kitanda. Nikaambiwa shusha miguu yako. Nikashusha miguu yangu. Pale chini kulikuwa na kanda mbili, walikuwa wameniwekea hizi ndala hizi, walikuwa wameniwekea hapo chini. Lakini pamoja kwamba nilikuwa sioni, lakini niliweza kuvaa. Afu nikasikia nifuate. Nikaanza kwenda kwa yale maelekezo nifuate. Mungu akisema nifuate, hata kama uoni utamfuata. Na ndio maana ninaamini kabisa hata vipofu wakikaa na Mungu waweza kuona. Sio kuona kwa macho tu haya ya kawaida, ndani ya macho yao yasiyoona yaweza kuona. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana wakaona. Kwa sababu mimi nilikuwa sioni, lakini niliambiwa twende, na nilivyokuwa naenda nilikuwa kama vile mtu aonaye. Nikaenda kwenye ile wadi, nikafika, ilikuwa tarehe 20 na inaenda tarehe 25, kwa sababu ilikuwa ni usiku. Nikaenda mimi moja kwa moja, nilielekezwa mpaka kwa mtu mmoja alikuwa anaitwa Huseni kwenye ile wadi, na naamini huyo Huseni kama yuko hai anaweza akaelewa, kwa sababu alikuwa hospitali ya rufaa akiwa kichaa, na alikuwa msumbufu sana. Hata madaktari wanaweza wakafahamu kulikuwa na mtu mgonjwa anaitwa Huseni, alikuwa msumbufu sana. Hata kwa wale wanaokuja kuwaona wagonjwa inabidi madaktari wasimame na vitu wanampiga yule jamaa kuzuia, kwa sababu alikuwa ni mtu wa vurugu sana. Nikaenda kwa yule Huseni. Nilipofika kwa yule Huseni nikabandika mikono juu yake. Nilipobandika mikono juu yake yule Huseni, mapepo yakalipuka ndani yake. Na mapepo yaliyolipuka yakaniambia turuhusu tukaingia kwenye nguruwe. Mimi kwa sababu nilikuwa nimejifunza Injili ya Yesu aliyosema kwenye ile kitabu cha Luka sura ya 8 ule mstari wa 26 hadi wa 33. Yesu alipokutana na yule mtu katika nchi ya Wagerasi aliyekuwa anakaa makaburini, alafu akawa yule mtu aliyekuwa anakaa makaburini akakutana na Yesu na watu walikuwa wapiti ile njia, lakini akasema tuna nini na wewe Yesu mwana wa Mungu, umekuja kututesa kabla ya msimu wetu? Yale mapepo akasema turuhusu tuingie kwenye nguruwe. Mimi alivyosema vile nikasema nendeni mkaingie kwenye nguruwe, kwa sababu nilikuwa nimesoma. Saa ile ile yule mtu akafunguliwa. Alichokifanya baada ya kufunguliwa, alihalisha wodi nzima, kila kona ya wodi alihalisha, si ndani mpaka nje alitoka alihalisha. Yani kwenye ua kule kuna ua alihalisha nako. Kwa hiyo walifanya siku nzima, walifanya usafi wa kutosha kule hospitali, Huseni amehalisha. Lakini baada ya hapo nikasikia mimi Roho Mtakatifu ananisemesha, aya, mpeleke ukamwogeshe. Nikampeleka Huseni. Baada ya hapo nikamwogesha, nilivyomuogesha nikampa akavaa nguo. Nilikuwa na mimi na nguo zangu mle, nikamvisha, nikampaka na mafuta nilikuwa nayo, nikampaka yale mafuta. Baada ya kumpaka yale mafuta, mimi nikaambiwa rudi upumzike mwanangu. Nikarudi nikapumzika. Kwa hiyo mtu wa kwanza kumwombea kwenye ile wadi alikuwa anaitwa Huseni, ila sikumbuki jina jingine, lakini ukienda rufaa wodi ya wale wagonjwa ukauliza kuna mtu mmeshawahi kumweka humu anaitwa Huseni, watakwambia Huseni. Nikaingia pale. Kwa hiyo yule Huseni baada ya kumwombea mimi nikarudi kulala. Sasa Huseni wakaanza kumuuliza, wanasema mbona Huseni, madaktari wanamuuliza manesi, sasa mbona Huseni umetulia sana? Akasema mchungaji ameniombea.
Sasa na manesi na madaktari wakaanza kusema amekuombeaje huyo hajaamka toka Jumamosi, hajaamka, unasema amekuombea? Akasema no, ameniombea na ndio aliyeniogesha na ndiye aliyenivisha hizi nguo. Sasa na mimi nilishangaa kwamba madaktari walikuwepo, kwa nini hawakuona lile tendo? Hapo sielewi Mungu alifanyeje. Kwa hiyo Hussein akasema mimi nimepona, na ni miongoni mwa watu ambao mimi baada ya hapo kweli ilipofika siku ya 7. Kwa hiyo baada ya hapo sasa, baada ya Hussein kupona, mimi ilipofika siku ya Jumanne sasa, ile ya tarehe 20 na ile Jumanne ilikuwa tarehe 25 sasa, siku ile nilikuwa mimi sasa naona nimetulia. Kwa hiyo namwangalia Hussein, namuona amekaa kwenye kitanda, nikamsalimia, tukasalimiana. Kwa hiyo baada ya hapo nikaanza kuwaombea. Hapo sasa ndo nikanyenyuka, Roho Mtakatifu akasema nyenyuka waombee wote. Nataka nikwambie mtangazaji, walipona wote ile wadi ya vichaa. Kwa hiyo mimi kama ningelikuwa Mungu ameniambia nianze huduma, yani Wakristo wangu wa kwanza ambao wangekuwa tunafanya nao huduma wa kwanza walikuwa ni wale ambao walikuwa wagonjwa wa akili waliokuwa hospitali ya Rufaa. Kwa hiyo nikaanzisha pale ibada, tukawa tunaimba usiku. Katika watu wote kwenye wadi walipona, isipokuwa mtu mmoja hakupona. Wote walipona isipokuwa mtu mmoja, alikuwa anaitwa Dodoma. Walikuwa wanamuita Dodoma, alikuwepo kwenye ile wadi, hakupona. Na yule Dodoma sielewi, lakini namwachia Mungu siri yake. Kwa sababu nilikuwa nikimfuata kwa maana ya kwamba mimi Mungu alinipa nafasi ya kujua lugha, pia kutafsiri lugha. Mtu anaweza akawa ananena nikajua anayenena ni pepo au anayenena ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Ninaweza nikajua hata kama wanaomba, ninaweza nikajua anayenena yule ni Roho Mtakatifu kwa ile lugha. Kwa hiyo yule alikuwa naweza kuongea naye na lugha za kibinadamu, najua kabisa hii ni lugha ya kibinadamu, hata kama sijui, najua huyu ni lugha ya kibinadamu kabisa, wala sio ya kipepo, hata kama sijui. Na Mungu amenipa neema pia ya kuongea lugha nyingi. Lakini sasa nje ya hiyo, yule mtu alikuwa anaongea lugha ambayo siwezi kuijua. Nilikuwa nikikutana naye hivi ananikimbia kama mtu vile mshale, mpaka madaktari wanasema kwa nini unamkimbia mchungaji, wenzio amewaombea, kwa nini wewe unamkimbia? Huyo ndiye aliyebaki. Sasa mimi ukiniambia ni mtu sijui, ila kwa jinsi ya mwili ni mtu. Ukiniambia ni wa namna gani mimi sijui, ila ninachojua kwamba si mtu wa kawaida.
Hakupona peke yake.
Peke yake hakupona, lakini wengine wote walipona. Na kuna kijana mwingine walimleta, waliokuwa wanaingia. Sasa tulianza mashindano, wanaoingia wote wagonjwa, mimi nilikuwa naenda nabandika mikono na wanapona. Yesu anaondolea. Kwa hiyo hata kama angekuja ni kichaa, nilikuwa nabandika mkono na anapona. Na hii kwa miaka hiyo ya 98, kuna naweza nikasema kwamba kuna mtu mmoja alienda baada ya kutoka hospitali, baada ya mimi kumuombea, alienda kanisa la TAG Forest. Akafika pale kanisa la TAG Forest, akajitambulisha kwamba mimi nimeokoka hospitali, nilikuwa mgonjwa wa kichaa na niliombewa na nimepona. Ilikuwa nimemuombea. Kwa hiyo hata nikisema hivi TAG wanaweza wakajua Forest, kwa sababu baada ya hapo kuna yule mtu, baada ya hapo nilipata taarifa kuna mtu ametoka hospitali. Baada ya huyo mtu alikuja kuniona mimi wa TAG, mtumishi mmoja wa TAG alikuja kuniona baada ya kupata huo ushuhuda, na akasema basi atakuwa ndo huyu, kwa sababu yule alikuwa amemshuhudia. Kwa hiyo nini ninachotaka kusema katika hii, Mungu aliwafungua wengi, na baada hapo kweli nilifanikiwa kukaa siku ngapi? 6 kama Mungu alivyosema. Siku ya 7 nikawa nimetoka hospitali na nikarudi nyumbani. Na baada ya hapo nimepata nafasi ya kupata jumbe mbalimbali, nikiokutana na viongozi mbalimbali, na Hata kama nasema sasa kwa bahati mbaya, kwa mfano rais sasa kwa bahati mbaya hayuko duniani, hayati nani Mkapa, Benjamin Mkapa, nilikutana naye na Mungu alinisemesha mambo ya kusema naye, na nikasema naye mambo mengi, na mengine aliyafanya mengi, lakini baada ya nini? Baada ya huo mapito hayo. Kwa hiyo mimi ninataka kusema kwamba mapito yoyote yasikukatisha tamaa. Chochote unachokutana nacho kisikukatisha tamaa. Mungu aweza kukutengenezea njia, aweza kufanya mambo mengi, na nimekwambia nimemuona Mungu akifanya vitu vingi sana, na akiwaondolea watu uteka wa kila namna, akiwafungua watu waliofungwa na walioteswa mno, lakini sio kwa sababu ya utakatifu sana, isipokuwa ni kwa sababu ya neema Mungu anayowapa watu na kuwajalia. Kwa hiyo hata wewe ukikaa na Mungu, Mungu akakuridhia, aweza kufanya jambo lolote. Na kwa sababu hiyo niseme na wewe mtangazaji, lakini niseme na watazamaji wetu kwamba katika maisha yoyote ugumu uwe chachu ya wao kumtafuta Mungu sana. Shida iwe chachu ya wao kumtafuta Mungu sana, lakini isiwe chachu ya wao kuondoka kwa Mungu. Hata wangesema kwamba iweje, lakini Biblia inasema wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakutaka maisha yao mpaka kufa. Kwa hiyo hata watazamaji wetu wanatakiwa kujua kwamba ushindi wetu kwanza tuone kwamba tuko tayari hata kufa. Biblia inasema atakayetaka kuiangamiza nafsi yake ataiponya, lakini atakayetaka kuiponya ataiangamiza. Kwa hiyo na wao wakijua kabisa kwamba nikijitoa dhabihu kwa Mungu, hata kama nitakufa kwa Mungu, kufa ni faida, kuishi ni nani? Ni Kristo. Paulo anatuambia hivyo, kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Kwa sababu sisi hatuwezi kuogopa kufa, kwa sababu kila mmoja atakufa. Walikuwepo wengi wamefanya nini? Wamekufa. Lakini usiogope kifo, kwa sababu Biblia inasema aogopacho mtu ndicho kitakachompata. Kwa hiyo ili wewe uishi, ishi, kwa sababu tunaishi. Paulo anasema tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu ndani ya Kristo. Kwa hiyo wewe amini kwamba kwa Mungu utaishi. Kwa Mungu utafanya nini? Utaishi. Uwe kwenye magumu. Kama Mungu ameamua wewe usiishi, hakuna anaweza kukufanya uishi. Lakini Mungu akisema wewe uishi, nataka nikwambie mtangazaji na niwaambie watazamaji wetu kwamba Mungu akisema wewe utaishi, utaishi. Na ndio maana inawezekana kabisa kuna watu, mtangazaji, walikuchukia wewe na wasingependa wewe kuzaliwa. Walichukia hata mama yako na baba yako, wasingependa kuona wameoana, lakini wewe ukazaliwa. Wamewanga, wamefanya nini, wamechukia, lakini mpaka leo upo. Mungu akiridhia wewe uishi, utaishi. Mungu aliridhia Lazaro aishi, akaishi. Aliridhia mwana wa mjane wa Sarepta aishi, aliishi, aliyekuwa amekufa. Kwa hiyo kama hao walikufa na wakaishi, je, wewe ambao una ugonjwa tu, Mungu akiridhia uishi, utaishi. Na ndio maana washauri watu wasiende kwa waganga, na hata mtazamaji wangu asiende kwa waganga. Hesabu 23 inasema kwetu hakuna uganga wala uchawi. Mungu ni zaidi ya hayo yote. Hebu jiachilie kwa Mungu. Hata kama ikitokea kina Meshaki, Shadraka na Abednego, unaweza ukakumbuka mtangazaji, walisemaje? Walimwambia Nebukadreza, hatuna haja ya kukujibu katika neno hili. Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa. Na hata kama si hivyo, hatuko tayari kuisujudia sanamu. Mfalme alichukia, alikasirika, kwa sababu kwanza walikuwa mfalme hawezi kumuita Nebukadreza, lazima useme mfalme uishi milele. Alafu unasema Nebukadreza. Yani alipowagusa kwenye upande wa Mungu, na wao walionyesha kwamba mfalme hana nguvu. Na wewe mtu akionyesha kwamba Mungu hawezi, basi muone kwamba ye hana nguvu. Na hao wakaonyesha hiyo. Lakini baada ya hilo nini kilitokea? Mfalme akasema wekeni ile tanuru moto mara 7 kuliko desturi, yani haikuwahi kutokea. Na alivyoweka mara 7 akasema haya, wachukueni huyo Meshaki, Shadraka na Abednego mkawatupe kwenye tanuru la moto.
Walivyowatupa, fikiri wale waliokuwa wamewashika Meshaki, Shadraka na Abednego kwenda kuwatupa kwenye tanuru, ule moto uliwaua. Ili uone mwako wa moto ulikuwa mkali kiasi gani. Lakini Meshaki, Shadraka na Abednego walipoingia kwenye tanuru la moto walishinda, wakaanza kutembea. Nywele zao hazikuungua, nguo zao hata hazikunuka moshi, mavazi yao hayakuungua, yani chochote hakikuharibika, hata ngozi ya mwili wao haikunuka moshi, lakini walikuwa ndani ya tanuru. Kilichotokea nini? Badala ya yule yule mfalme aliyekuwa anasema kwamba waendelee kusujudia sanamu yake ya dhahabu, alibadilisha usemi. Akauliza, tulitupa watu wangapi? Wakasema sio watatu. Akasema ndio watatu. Na huyo wanne ni nani? Naye ni mfano wa mwana wa miungu. Nani alimwambia ni mfano wa mwana wa miungu? Kuna wakati mwingine Mungu akijitukuza juu ya maisha yako, watu watajua tu, na watu watapata tafsiri halisi tu. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema kwamba hata kwa mtazamaji wetu ni kwamba atapata tafsiri, yani yeye akae na Mungu na watu watajua tu. Utumishi sio mpaka sifa, mpaka utengeneze mabango. Mungu akifika saa ya kukutukuza utatukuzwa tu. Lakini walibadilisha ile amri ya mfalme. Moto haukuwa na nguvu kwao. Hata Danieli sura ya 6, Danieli simba hawakuwa na nguvu kwake. Na alikataa kuomba nje ya Mungu wake, akasimamia na bado alishinda. Na mimi nataka niseme kwa mtangazaji, hata kwa watazamaji wetu, ni kwamba Mungu anaweza kukushindia. Na mimi katika yote sasa, labda kwa ufupi, nimemwona Mungu akifanya mambo mengi. Ndio maana nimesema kwa Mungu yote yanawezekana. Nimeona Mungu akifanya, nimesema huko anaponya. Nimeona akiponya vimbe, akifuta mishono. Nimesema mengi huko nyuma, nilikuwa nasema kwamba kwa Mungu yote anafanya nini? Yanawezekana. Na wote waamini kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Jambo la msingi ni kupata wokovu na kukaa ndani ya wokovu na kujilinda kutenda dhambi. Lakini kama ulipata anguko lolote, ni vizuri pia ukarudi kwa Mungu, usibaki pale pale kama mwana mpotevu. Mwana mpotevu alienda nchi ya mbali, lakini alizingatia kurudi kwa baba yake. Na alivyorudi kwa baba yake, alikuwa na nafasi ya kufanya nini? Ya kutengeneza. Kama nilivyosema, alikuwa amekufa sasa amepatikana, na alikuwa amepotea sasa, alikuwa amekufa sasa amefufuka, alikuwa amepotea sasa amepatikana. Kwa hiyo na wewe unaweza ukarudi kwa baba yako na ukampata baba yako, naye yu tayari. Usikate tamaa kwa sababu ulishindwa. Bado Mungu anaweza kukuinua, bado Mungu anaweza kukusaidia. Na usikatishwe tamaa na maneno kwamba huwezi kupata msamaha. Uko msamaha, uko msamaha. Ukisoma Yohana 1 unaweza ukaona kwamba tunaye mwombezi, tunao msamaha kwa damu ya Yesu. Ila amua kweli kuishi maisha ya kumpendeza Mungu baada ya toba yako. Kwa hiyo baada ya hapo nimeendelea kumuona Mungu kwenye huduma, nimeendelea kumuona Mungu, nimemwona Mungu akiponya. Sasa hivi wagonjwa wa HIV waliopona tuna kwa vipimo, sio wamepona kwa maneno, kwa vipimo ni wengi sasa. Wanaweza wakafika sasa hivi kwa wale ambao wamepona kwa vipimo zaidi ya 27. Kwa wale ambao wamepona hawakutuletea, hawa tunaosema wametuletea vipimo, wale ambao hawajaleta vipimo wao ni wengi zaidi. Waliotupigia simu nimepona, lakini hatukuona vipimo vyao, wao ni wengi, hatujawaingiza kwenye nini, kwenye shuhuda zetu, lakini wako wengi. Na kipindi kingine kama Mungu akiwapa nafasi, kwa neema ya Mungu, kama mtatembelea Mbeya, ninaweza kuwaunganisha na watu waliopona hayo magonjwa na wao watoe ushuhuda waliponaje, ili mtu mwingine au mtazamaji wetu anayetuona kama ana ugonjwa wowote ajue kwa Mungu inawezekana. Na ndio maana yale maneno unayokutana nayo Isaya 53 yale kwamba kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumepona, yani hayo maneno ni kweli. Na kama unavyokutana na ile Mathayo 8:17 kwamba mwenyewe alitoa udhaifu wetu na kuchukua magonjwa yetu, Hayo maneno ni kweli kwamba Yesu alitoa udhaifu na alichukua magonjwa yetu. Na kama unavyoona kwenye Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 24 anasema mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, ili tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi tuwe hai kwa mambo yake, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Maneno hayo ni kweli. Na kama ile Zaburi 103 mstari wa 3 mpaka ule wa 5 anasema akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na nini na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako na ujana wako karejezwa kama nini? Kama tai. Maanake haya maneno ni kweli. Nimeona mimi watu wakirejezwa ujana wao. Kwa mfano, mama mmoja alikuwa na kansa, Yesu akamponya kansa, na ilikuwa imeshindikana, alikuwa anatibiwa Ocean Road, wakamleta kwa sababu hali haikuwa nzuri, wakasema huyu yani kansa ilivyokula, ninyi kwa sababu mko Mbeya ni vizuri mkaenda mkamrudisha asije akafa, ila tutawapa dawa za kutumia kwa sababu hali aliyofikia hawezi kupona, bora muondoke naye. Lakini yule mama Mungu alimponya. Na mimi nilipokuwa namuombea, sio tu kumponya, alikuwa na miaka kama 69. Mungu akamponya yule mama, akamponya kansa. Lakini nilimuombea nikasema, Mungu naomba urudishe kila kitu. Unajua sio 66 na kitu, alikuwa na miaka karibu 70. Lakini nilipomuombea, huwezi kuamini mtangazaji, huwezi kuamini, Mungu alimrudishia mpaka siku za kimama. Nilivyosema Mungu akurudishie ujana wako, yani na uzee wako na ujana wako urejezwe kama tai. Nilivyomwombea lile neno, huwezi kuamini. Ndio maana unaweza ukajua yale maneno anaposema neno la Mungu li hai, anaposema kwenye kitabu cha Waebrania li hai tena lina nguvu. Ni kweli neno la Mungu liko hai. Nilivyosema yale maneno, yule mama alipata mpaka siku zake za kimama. Lakini nimeona Mungu akirudisha. Nimesema nini? Mtu aliyefanyiwa akatolewa kizazi, nimeona kizazi kikirudi. Lakini si hivyo tu, nimeona Mungu akitenda matendo ya ajabu. Nimeona Mungu akiotesha meno. Yaani mtu aling'oa jino, lakini unamuombea jino jingine linalomsumbua. Lakini unaona unapomuombea lile jino linalomsumbua, unashangaa Mungu anaotesha lile lililokuwa limeng'oka. Haya ni matendo ya ajabu. Lakini si hivyo tu, kuna mtu mmoja alikuwa anatunza amala ya polisi hapa mkoa wa Mbeya, anaitwa Garusi. Kwa sababu namtaja sasa, ni mstaafu wa jeshi la polisi. Yule ndugu alipata shida ya kijana mmoja alimuibia silaha, lakini kwa sababu ya nini? Yeye yule ni mpole sana na alikuwa anawaamini vijana wake, hakuamini kwamba wanaweza wakafanya makosa walioyafanya. Yaani huyo kijana hakuamini kwamba angeweza kufanya kosa alilolifanya. Kwa hiyo yeye aliwagawia silaha. Kumbe ukigawa silaha lazima waandike na wasaini, na wanaporudisha lazima wasaini. Kwa bahati mbaya yeye hakuwepo saa ile ya kurudisha silaha, akawaamini vijana wake, akasema saini tu mrudishe silaha, tazikuta. Alivyoenda kuangalia silaha akakuta silaha haipo, na ile silaha ilikuwa ya msaada SMG. Anasema yule ndugu alichoamua yeye, aliamua kujiua. Akasema bora afe, kwa sababu alipomuuliza yule kijana kwamba bwana, silaha sijaiona wewe ukurudisha, akasema mimi nilirudisha na nilisha saini. Akaona kumbe mtu akisha saini huwezi kufanya chochote, akafadhaika. Sasa akakutana na dada mmoja ambaye yuko kwenye vipindi vyangu. Yule dada naye alikuwa ni askari, alikuwa mkuu wa kituo cha stendi kuu, baadaye akawa Meta na maeneo mengine. Yule dada sasa, yule dada alikuwa anakuja kwenye vipindi vyangu, tuliomba Yesu akamponya. Alikuwa yeye alikuja kwa sababu alikuwa mgonjwa, tukamuomba Yesu akamponya. Sasa yule na yule dada walikuwa wanaelewana sana, huyo Afande Garusi na huyo anaitwa Afande Kodula, walikuwa wanaelewana sana. Sasa yule akamwambia yule dada anaitwa Kodula, akamwambia dada, mimi ukiona nimejiua usishangae. Sasa huyu dada naye akaona Kaka, kwa nini ujiue? Akasema nina matatizo makubwa sana. Sasa yeye alikuwa anamfahamu kwamba mguu wake mmoja yule ndugu yule ulikuwa unamuuma, umevimba, ulikuwa unamtesa. Kwa hiyo alichokifanya akaona sasa anafanyeje? Anafanyeje? Ikabidi sasa aseme kwamba mimi nakufa. Kwa hiyo tena sio kifo cha nini, nitajiua. Kwa hiyo dada, usije ukanilaumu. Akawa anaongea, akamwambia usijiue. Mbona mimi nilikuwa na matatizo 1 2 3 Mungu amenifanyia, na nilikuwa naumwa 1 2 3 Mungu amenifanyia. Hata wewe kaka anaweza akakuponya tu Mungu. Kwa sababu yeye alifikiri shida zaidi ni nini? Ni mguu, ndicho anacholalamika. Lakini kwa bahati akamshuhudia juu ya mapito yake. Sasa akamhusisha na mambo mengine aliyokuwa amepitia ya kiofisi, Mungu akamsaidia, yakamtia moyo. Ikabidi amwambie na mimi utanipeleka. Kwa hiyo akaja. Alivyokuja yule dada alijua kwamba atazungumzia juu ya mguu. Na ni kweli yeye akaanza, bwana kaka huyu usimuone hivi. Akaanza yeye kuelezea anaumwa mguu na huo mguu umemtesa sana. Sasa ametembea sana mpaka kwa waganga, mpaka wapi ametembea, lakini hakupata msaada. Kilichobakia hapa sasa anacho sasa hivi amekata tamaa sana. Anatamani hata kujiua. Ndio maana nimesema aje. Kwa hiyo mimi nikaongea naye na mimi nikajua kwamba amesimulia juu ya mguu, nikamwambia ndivyo, akasema ndio mchungaji. Basi nikamwambia basi mimi nitakuombea na Yesu atakuponya huo mguu. Na ni kweli tukamuombea na Yesu akauponya ule mguu. Sasa kumbe kupona kwa ule mguu ikawa ni eneo la hamasa ndani ya moyo wake. Akajisikia vizuri sana kwamba mguu uliomtesa muda mrefu umepona, na akavaa viatu, alikuwa havai kiatu, anavaa sendo, open shoes zile. Kwa hiyo alifurahi sana kweli. Siku ya kwanza baada ya hapo zilipita kama nafikiri siku 2 3, akaja akaniuliza swali hivi, yeye anapenda kusema mheshimiwa, hivi mheshimiwa, hivi mtu akikwambia tatizo lake mpaka watu wote wajue? Nikasema hapana. Nikamwambia tatizo lako wewe ni la kwako na mimi, sio na watu wengine, ni la kwako na mimi. Lakini nataka nikwambie kitu cha ajabu ambacho kilifanyika. Nikapata mimi siku hiyo nilipomwambia hivyo akakubali, akasema basi kama ndo hivyo, mimi nataka niseme, huwezi kumwambia hata dada yangu? Nikamwambia siwezi kumwambia, wewe la kwako labda uniambie nimwambie. Akasema, nikamwambia swala la kwangu mimi na wewe ni la kwangu mimi na wewe, siwezi kumwambia mtu yoyote. Akasema basi sawa. Akanisimulia kisa hicho nilichokisimulia, namna silaha ilivyopotea na kwa nini anataka kujiua. Akasema nitateswa sana na haki zangu zote zitapotea na nitauawa kwa sababu nitaonekana nimeuza silaha na nashirikiana na majambazi. Kwa uchungu alisema sana, na mimi nikamwambia basi usiogope. Nikakumbuka habari za Elisha na Gehazi kwa habari za Waashami walipowazunguka ili kumkamata Elisha. Nikakumbuka ile habari. Ndipo ninapokuambia neno la Mungu li hai. Ndio maana unaona anasema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Ndipo nilipoona nguvu ya hayo maneno. Nikamwambia yule ndugu, usijiue, kama ndo hilo ndo likufanye ujiue afu uende motoni. Kwa nini ukimbilie motoni kwenye mateso sana kwa sababu ulijiua, kuliko bora wangekutesa huku hata wakikuua wao hawana hatia, kuliko ukajiua wewe na ukaenda motoni milele. Akanielewa. Lakini nikamwambia la pili, tutaomba Mungu hiyo silaha itarudi. Akaniambia lakini hiyo silaha hata kama itarudi, itarudi lini? Na hivi saizi anaondoka, wakati ule alikuwepo RPC Kova. Akasema anaondoka Kova anakuja Zelote, na hakuna RPC makini kama Zelote. Itakuwaje? Nikamwambia utakabidhi silaha, utasema hii hapa, nayo itaonekana. Akasema mheshimiwa, yani niseme hii hapa wakati haipo nayo itaonekana? Nikasema ndio. Nikamfundisha ile habari ya Gehazi sasa na Elisha. Kile kisa Gehazi anasema baba analalamika kwamba Angalia jeshi la Washami linatuzunguka. Alafu Elisha anasema usiogope, walio upande wetu ni wengi kuliko wao. Alafu akasema Mungu mfungue macho apate kuona. Mimi nilichukua lile neno Mungu mfungue macho apate kuona, nikajua na wale watafunguliwa. Nikasema Mungu wafungue macho, atakaposema hii hapa waione hiyo silaha. Na kweli akakabidhi kwa namna hiyo, lakini alikabidhi hewa. Kwa maana ya kibinadamu ni hewa, lakini ulimwengu wa roho iliapia kwao, ikaonekana kwamba ilikuwepo. Kwa hiyo akafanya hivyo, akatoka. Baada ya hapo ikatokea RPC Zelote anaondoka, anakuja Advocate Nyombi, RPC anaitwa Advocate Nyombi, naye ikafika saa hiyo. Lakini saa hiyo Mungu aliniambia hiki ndo kipindi silaha itarudi. Kwa hiyo nayo akasema sasa nitafanyeje, unatakiwa kukabidhi. Nikamwambia kabidhi vile vile. Sasa pale nafikiri hakuwa na ofa, akakabidhi vile vile, na baada ya kukabidhi vile vile kama mwanzo alivyofanya, ananyoosha hii hapa.
Yaani ananyoosha hewa tu.
Lakini kwenye ulimwengu wa roho inatokea na ulimwengu wa mwili wao wanaiona, na akakabidhi. Baada ya kumaliza akarudi akaniambia, kwa sababu mara ya kwanza alivyokabidhi akasema hivi hawajaniona kwamba nimechanganyikiwa. Alipata hofu, lakini nikamwambia usiogope, imeonekana. Na mara ya pili ikatokea hivyo. Lakini Mungu aliniambia kwa huyu Advocate Nyombi anapokuja ile silaha itaonekana. Na ni kweli, na aliniambia baada ya hiyo silaha kuonekana na utapanda cheo. Mungu ndivyo anavyonisemesha. Na ni kweli silaha baada ya hapo kweli yule ndugu alikabidhi mara mbili, na baada ya kukabidhi mara mbili kwa namna hiyo, alivyokuja Advocate Nyombi, ile silaha yule mtu baada ya kukabidhi tu, baada ya muda, ile silaha yule mtu aliyekuwa ameiba alienda kuifukia kwenye viwanja vya Meta Sekondari kwenye kimsitu huko, ndo alikuwa ameificha ile silaha. Kwa hiyo hakuweza kuiuza kwa sababu Mungu alimzuilia. So tuliomba, na kwa sababu hiyo akaibeba ile silaha akaenda kwenye lindo, akakutana na wenzake wako kwenye lindo, akaiacha pale ile silaha. Walio kwenye lindo walipoiona wakagundua ndo ile silaha huyu askari alikuwa amelalamika kwa sababu aliwauliza. Wakamuita, akaenda kuiona na akaichukua, na ndo ikawa pona pona yake. Kwa hiyo silaha ilirudi. Na baada ya hapo nilisikia yule mtu alishtakiwa na jeshi kama kwa sheria za kijeshi na nini, basi akashughulikiwa kijeshi, ila sijajua ilifikia wapi, lakini hata kazi aliondoka. Kwa hiyo ndo mambo ambayo kwa nini nasimulia haya, nasimulia tu uone picha kama mtu aliweza kusema hii hapa ikatokea. Mungu ni zaidi ya kitu chochote. Tukimwamini Mungu anayo matendo mengi mno, mtangazaji, na anaweza kufanya mambo mengi mno kuliko tunavyowaza na tunavyonena na tunavyoweza kutenda.
Amen. Sawa. Mtazamaji na msikilizaji, tukushukuru sana kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia. Tuko na ushuhuda wa mtumishi wa Mungu, mtumishi John kutoka Mbeya huku. Tumekuwa tukisikia mengi sana hapa. Kama umefuatilia tangu mwanzo, yako mengi sana ameyaeleza hapo, lakini kwa utukufu wa Mungu ni kwamba Mungu ameendelea kumsimamia na ameendelea kuonekana. Nilikwambia tangu mwanzo kwamba ushuhuda huu ukiusikiliza unaonesha matendo makuu ya Mungu na jinsi Mungu ambavyo anajifunua. Sawa, tukiwa tunaelekea mwisho kabisa, natamani mtumishi wa Mungu utueleze kidogo historia ya utumishi wako. Mpaka sasa hivi ni mchungaji wa kanisa gani na ni lini hasa ulipata huu wito wa uchungaji na kwa sasa huduma inaendeleaje kwa ujumla?
Mimi naweza nikasema kwamba uchungaji niliuanza kwa sababu nilikuwa mchungaji wa watoto. Nimekwambia nilikuwa mwalimu wa watoto, lakini pia nilikuwa nahudumia watu. Pamoja kwamba ni mwalimu wa watoto, nilikuwa nafundisha pia watu wazima. Kwa hiyo kwa rasmi kwamba kuwa mchungaji, nilikuwa mchungaji muda mrefu sana, naweza nikasema, na sina shaka kwa sababu naweza nikasema katika watumishi mimi nilichunga watoto. Naweza nikasema sio kwamba najisifu, kama nitajisifu ni kwa ajili ya Kristo kama Paulo anavyosema, ni kwamba katika wachungaji mimi nilichunga watoto kama mchungaji. Mimi kwangu ulikuwa huwezi kukosa watoto nyumbani kwangu tu, mimi ulikuwa huwezi kukosa watoto 50 kwenda mbele, watakula watakunywa na bado kiroho nitawahudumia. Lakini Kuja kwa ajili ya wito Mungu anaponiambia nije upande huu, ni kama nilivyosema, nilikuwa pia namuomba Mungu namna nitakavyoenda kwenye huduma. Kwa hiyo kuanzia mwaka 98 nilianza wito wa kuhudumu katika nafasi ya nini? Ya uchungaji. Sasa nilikuwa bado niwe mchungaji eneo gani, lakini Mungu aliniambia na alinisemesha huduma yangu itakuwa ni ipi, na alinipa na jina la huduma kwa wakati huo. Ndio hii huduma ambayo ninatumika inaitwa The Children of Gospel for All Nations, wana wa Injili kwa mataifa yote. Na ndio maana sisi tuko tayari kushirikiana na huduma yoyote kujenga mwili wa Kristo.
Sawa sawa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi huduma inaendeleaje kwa ujumla tangu kipindi hicho mpaka sasa?
Huduma inaendelea vizuri, na kwa sababu kukiwa na Mungu na anakupa maelekezo, unafuata yale maelekezo. Huduma yetu inafanya kazi, serikali inaitambua, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya serikali. Imekuwa ikiweka mkakati na utaratibu mzuri sana wa namna ya kufuatilia na kuchunguza, na mpaka wakati mwingine wanafika sehemu kusajili huduma. Kwa kifupi, huduma imesajiliwa na tunafanya kazi kwa mujibu pia wa sheria za nchi, lakini tukimtumikia Mungu kupitia neno lake kweli.
Sawa sawa. Kitu gani hasa ambacho unaweza ukamweleza mtazamaji na msikilizaji ambaye amefuatilia ushuhuda wako tangu pale ambapo umeuanza? Unatamani umwache na neno gani kama msingi wa ushuhuda wako?
Aha. Mimi naweza nikasema hivi, ni kweli Biblia inasema waaminini manabii. Kwanza anasema mwaminini Mungu ndivyo mtakavyothibitika, waaminini manabii ndivyo mtakavyofanikiwa. Sasa nabii sio mpaka jina nabii kwa maana ya huduma ya kinabii. Kila mtu anaweza kuhubiri au kusema jambo la Mungu. Biblia hii au neno la Mungu ni unabii. Biblia inatambua kwamba neno la Mungu ni unabii. Kwa hiyo hata ukiweza kusema we neno la Mungu ni nabii, maana amini neno la Mungu. Cha kwanza, watu wasiongozwe kwa maneno ya watu, waongozwe kwa neno la Mungu. Wajiridhishe na maneno ya Mungu na sio maneno ya watu. Kwa sababu maneno yetu yanaweza yakawa mengi, lakini tuongozwe kwa neno la Mungu. Lakini jambo ambalo pia naweza nikamsisitiza mtazamaji wetu anayetuangalia katika kipindi hiki ni kwamba huduma yoyote, asema mwaminini Mungu ndivyo mtakavyothibitika, waaminini manabii ndivyo mtakavyofanikiwa. Kwa hiyo waamini neno la Mungu na waamini watumishi wa Mungu wanachosema, waamini hicho. Hilo naweza nikaliweka kwa namna hiyo, mtangazaji.
Amin, amin. Lakini kumekuwa na wimbi la sasa, kuna manabii, kuna walimu, wachungaji ambao wamekuwa ni wachungaji wa uongo na wamekuwa wakieleza vitu ambavyo mwisho wa siku vimekuwa vinaleta madhara kwa watu. Sasa hili unalilinganisha vipi na huku kwa mtu yule ambaye amezunguka, anasikia wachungaji, anasikia manabii wamekuwa ni wa uongo, anampeleka kwenye njia ambayo ni sahihi, sio sahihi. Je, aendelee kuwasikiliza hata kama wanaona njia zao sio sahihi?
Aha, swali lako ni zuri. Ni hivi, nimesema waongozwe kwa neno, sio kwa maneno ya Mungu, sio kwa maneno ya mtu, waongozwe na neno la Mungu.
Kwa neno.
Kwa sababu hata Yesu alisema mwapotea sana kwa sababu hamjui maandiko wala uwezo wa Mungu. Kwa hiyo maana yake kitu chochote kipimo chake ni neno na isiwe ufunuo, kwa sababu ufunuo wowote lazima tuupime kwa neno na uliangalia lile neno, sio kwa mstari mmoja. Unaposikia mtu anasema juu ya neno, hebu angalia na mistari mingine inazungumzia nini, huo mstari, hiyo sentensi imetoka wapi, ndo kupima Lile nini? Neno. Kwa mfano, mwandishi wa habari unaweza kukutana na maneno kama vile kwenye ile Samueli, baada ya Samueli kufa, si ndio? Unaona nani, Sauli anauliza kwa waganga na nini, hakujibiwa. Aliuliza kwa Mungu hakujibiwa, baadaye akaenda kwa mganga, alafu mganga akamuinua Samueli. Lakini utaona pale anasema alivyokuwa ameinuliwa Samueli, yule mganga akapiga kelele, akasema mbona umenidanganya wewe ni Sauli? Alafu yule anasema akasema usiogope, akamwapia kwa Bwana halitakupata jambo lolote. Lakini nini kilifanyika baada ya hapo? Akamuuliza Sauli akamwambia waona nini? Akasema naona Mungu anatoka katika nchi. Sasa lile neno Mungu unaweza ukaangalia Mungu aliyekuwa anasemwa ni yupi. Kwa hiyo pia mwandishi wa habari au mtangazaji wangu niweze kusema hivi kwamba habari za manabii wa uongo lazima watokee. Isipokuwa mtu anatakiwa ajiombee, kwa sababu anasema Biblia inasema hivi, siku za mwisho, kwenye Timotheo ile wa kwanza sura ile ya 4 anasema lakini Roho anena waziwazi, siku za mwisho wengi watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Sasa hili neno lisipotimia, manake maneno ya Mungu yatakuwa uongo. Na Yesu anasema siku za mwisho manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Sasa ni lazima, mimi naweza nikasema ni lazima hao manabii wa uongo watokee na wadanganye wengi. Kwa sababu Yesu asema kwenye ile Mathayo nimesema 24:35, anasema mbingu na nchi zitapita lakini maneno yangu hayatapita kamwe, hata hayo yote yatakapotimia. Lakini pia kwenye Yeremia 1 mstari wa 12 anasema mimi naliangalia neno langu nipate kulitimiza, anamwambia Yeremia. Lakini pia kwenye Isaya 55 mstari wa 8 mpaka ule wa 11 anasema kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, lakini ukasema mawazo yangu si mawazo yenu, lakini mimi niende kule wa 11, kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni wala hairudi huko, bali uinyeshea ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Na ukisoma kwenye Zaburi 107 ule 107 anasema mstari wa 10 mstari wa 20 anasema ulituma neno langu uwaponya, ulituma neno lake uwaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Sasa kama Mungu amelituma neno, maana mtu kusema kwamba tutajueje manabii wa uongo watatokea, na ni lazima watokee, hatuna namna ya kupingana nao, isipokuwa tu kipimo cha mtu ili apone, lazima na yeye amtafute Mungu mwenyewe binafsi, awe na nafasi ya kuomba, awe na nafasi ya kusoma maneno ya Mungu. Kwa sababu tumepewa hii Biblia, sio Biblia hii kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya watumishi tu. Hii Biblia ni kwa ajili ya kila mmoja ajifunze kusoma neno la Mungu, litamsaidia. Ndio maana Daudi alisema kwenye Zaburi 119 mstari wa 11, asa neno lako nimeliweka moyoni mwangu nisije kutenda dhambi. Lakini ule mstari wa 105 Zaburi hiyo hiyo anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Mstari wa 9 anasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii huko akilifuata neno la Mungu. Maana kumbe neno la Mungu laweza kutengeneza njia zetu. Kwa hiyo neno liwe kiongozi na sio maneno ya watu. Neno limuongoze, likuongoze mtazamaji wangu na sio mimi ninachosema. Kwa sababu pia ninaposema waaminini nani? Manabii, ndivyo mtakavyofanikiwa. Manabii waamini wapi? Wanaposema neno la Mungu la kweli, na kila wanachokifanya kinatokana na neno. Kwa sababu Yohana 1 anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno kuanzia mstari wa kwanza, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vitu vyote vilifanyika kwa neno, wala pasipo neno hakuna chochote kilichofanyika. Kwa hiyo chochote unachokiona mtangazaji au mtazamaji ni kwamba ni lazima neno la Mungu likuongoze. Kwa hiyo ili tutambue nabii wa uongo, nabii wa kweli, ni neno la Mungu. Ndio maana kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, nafikiri unaweza kuwa umelisha kupita sura ya 13. Hasa akizuka nabii katikati yako, akizuka nabii katikati yako akakwambia jambo, au muota ndoto akakwambia jambo nalo likatokea, lakini akakwambia hivi, Yaani lile jambo kabisa akakwambia na likatokea. Kwa hiyo amekwambia utapata hela kesho na ukapata hela, lakini akakwambia uifuate miungu mingine. Huyo nabii usimsikilize. Tena anasema mpige kwa mawe. Yaani watu wana wa Israeli walikuwa na wa kwanza wewe, wa kwanza wewe kumpiga kwa mawe. Yaani kwa lugha nyingine umkatae wewe uwe wa kwanza. Madam amekwambia ufuate miungu mingine, muujiza usiwe njia ya kukupotosha. Miujiza ipo. Na ndio maana mimi nasemaje, mtendaji wa miujiza sio mtu. Mtendaji wa miujiza ni yule aliye nyuma yake. Kwa hiyo mimi nikisema miujiza imefanyika, nasema Yesu amefanya miujiza. Na wala sijawahi kufanya, na nimesema hata mwanzo, mimi sijawahi kufanya, hata anavyoponyaga Yesu sijui. Ila mimi ninachojua Yesu ni mponyaji. Na kila kitu utukufu ni kwake. Na pia vitu vingine unaweza ukavitambua tu. Unaona mtangazaji, unaweza ukavitambua. Kwa mfano mimi nimepewa kutangaza, labda ningekuwa kama mfanyabiashara, labda natangaza kiwanda cha Coca. Ninapotangaza kiwanda cha Coca, mimi nitaenda kutangaza zao la Coca-Cola, mazao yote ya nini ya Coca-Cola, lakini siwezi kutangaza kitu kingine. Sasa ninapoona matangazo mengine, hapana. Alafu pia Biblia imetupa nidhamu. Yaani tunaona mifano ya wale mitume. Si tunajengwa katika msingi wa mitume na manabii. Hebu tuangalie manabii walikuweje. Kwa hiyo ukisoma Biblia utawajua manabii walikuweje. Ukisoma Biblia utawajua mitume walikuweje. Utaona mitume hawakupokea utukufu. Sasa wewe unapokeaje utukufu? Mitume hawakuruhusu majina yao yatajwe. Hayakuruhusiwa majina kutajwa, hayakuruhusiwa. Yaani wao walikuwa mpaka kina Paulo wanafanya muujiza, miujiza inavuma, mfalme anatoka huko, anakuja na maua, awape na zawadi. Wakina Paulo wanakataa. Vivyo hivyo wakina Petro wanakataa. Kina Petro, Kornelio anatokea, Matendo sura ya 9, anatokea aenda akamsujudie Petro, sura ya 10, ili amsujudie Petro. Petro alikubali. Sasa unaonaje wewe unasujudiwaje? Agano Jipya tumepewa maelekezo hata ya majina kutaja. Anasema lolote mfanyalo, Wakolosai 3:17. Anasema lolote mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Yesu, huku mkimshukuru Baba kwa yeye. Lakini ukisoma kwenye kitabu kile cha Matendo, nafikiri sura ya 2, ule mstari nafikiri wa 21, anasema maana hakuna wokovu kwa mtu awaye yoyote. Tumepewa jina la Yesu. Sasa kama unataka kutumia majina mengine bado ni tatizo. Japokuwa wameenda mbele zaidi, nimekuwa nikiongea na watu na najua kwamba wakati mwingine tunaweza ukakuta mtu anatumia jina lake bila kujua, pia anaona ni kitu cha kawaida, lakini pia kumbuka kwamba anachukua utukufu wa jina lililo bora kuliko majina yote. Kwa mfano ukiangalia Biblia inasema kwenye Wafilipi ile 2, nilisema na Mwanzo sura ya ule mstari wa 9 mpaka 11 pale, kwamba jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote ya vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya dunia.
Amina, amina. Msikilizaji na mtazamaji, ukisikiliza hapa na bila shaka utakubaliana na mimi kwamba mtumishi wa Mungu anayo mambo mengi sana ya kutueleza. Anayo mengi sana ya kutueleza, lakini kutokana na muda na kwa kuwa pia tumetumia muda mrefu na hataweza kuzungumza yote kwa kipindi hiki, lakini ikimpendeza Mungu wakati mwingine tutampatia nafasi aweze kutoa pengine ni masomo ama mwendelezo wa ushuhuda na vingine ambavyo hajatueleza. Tutampatia nafasi hiyo wakati mwingine, utamuona kwenye Promover TV ama pia atakuelekeza anaweza kupatikana wapi, kwenye mitandao gani huko unaweza ukampata kwa mambo mengine mengi zaidi. Lakini kwa leo inabidi tuishie tu hapa, mtumishi wa Mungu, tutakupatia nafasi wakati mwingine.
Amina.
Natamani tu tukumbushe uko Mbeya. Mbeya hapa ni sehemu gani ambapo kanisa lako linapatikana? Mtu anaweza akafika vipi hapo kanisani na akakupata vipi hata kwa mawasiliano pia? Karibu sana.
Yeah. Mimi niko hapa Mbeya mjini. Kwa sasa nafanyia huduma opposite na Sangu Secondary School. Ukiuliza tu kwa mtumishi John, ukifika maeneo ya Sangu Secondary School, eneo hilo unaweza ukanipata. Lakini Pia ninategemea kuwa eneo moja Isanga pale. Nafikiri nilikutembeza kidogo kaona eneo hilo kubwa Mungu alilotupa kwa ajili ya huduma. Ametupa eneo kubwa na tunategemea kuwepo hapo. Lakini kwa sasa tunafanya vipindi vyetu eneo la Sangu Secondary School. Kwa hiyo mtu akitaka kutupata hapo tunapatikana hapo. Ukiuliza tu ukifika Sangu Secondary School, kwa watu wanaotoka labda maeneo ya Uyole, anashuka anaenda anapanda gari moja kama anakuja mjini. Akija anauliza tu sehemu inaitwa Sangu Secondary School, na akifika hapo basi akiuliza mtu yoyote kwa mtumishi John, wananifahamu kwa jina hilo. Kwa hiyo anafika kirahisi kabisa. Na anayetokea mjini anashuka pale pale Sangu. Unaona, akifika hapo akiuliza kwa mtumishi John, basi ameshafika, wala hawezi kupotea. Hata mtoto akimuuliza au mtu mzima yoyote akimuuliza, basi atamwelekeza ni pale nenda, kwa sababu wengi wananifahamu. Na hata kama akipotea akaanza kuuliza maduka pale Mwanjerwa, akauliza maduka 4, 5, 6, wanaweza kumwelekeza huyo mtumishi ni sehemu fulani. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba kwa utukufu wa jina lake amefanya watu wanifahamu pia.
Okay, sawa sawa. Mawasiliano,
Patikana kwa namba 07, ile namba ya Voda 0754 68 97 10. Alafu Airtel 0787 68, yani 68 97 10. Ndizo namba zinazopatikana muda wote, wakati wote. Labda kama hujanipata, labda niko kwenye maombi, lakini baadaye ninaweza nikapata message na nikakutafuta.
namba inayopatikana WhatsApp.
Ni Voda hiyo hiyo niliyoitaja 0754 68 97 na 1. Lakini pia unaweza ukatupata kwenye YouTube kwa jina la Mtumishi John. Unaona, unanipata Mtumishi John. Kusomesha niona kwenye mtandao. Siku hizi wamerahisisha watu wa mtandao, ukisema tu Mtumishi John watakuletea Mtumishi John na utamuona yule unayemhitaji kwa sababu umeshaniona. Lakini pia kwenye Facebook napatikana kama Wanagofani. Yaani ukisema Wanagofani unapata Mtumishi John pia. Kusomesha niona utajua ni huyu. Kwa hiyo kwa ufupi naweza nikasema mtangazaji napatikana hivyo.
Amina, amina.
Barikiwe sana.
Amina. Yes, tunafika mwisho hivyo tamati katika siku ya leo. Ni kushukuru sana sana wewe ambaye umeweza kufuatilia. Umekuwa ushuhuda mrefu lakini umekubariki, na bila shaka kama tulivyokuambia hatujafika mwisho. Tukipata nafasi wakati mwingine tutampatia muda ili aweze kutueleza mambo mengine mengi tu. Kwa hiyo usichoke kufuatilia Promover TV. Kaa karibu na Promover TV kwenye YouTube, andika PROMOVER, Promover TV, unapata shuhuda zote nyingi kweli kweli, shuhuda za mbingu na kuzimu, mapito, simulizi za kweli kabisa. Shuhuda zote ambazo unazisikia Promover TV ni za kweli, hakuna simulizi ya kutunga hata moja. Wewe pia kama una ushuhuda wa kweli kabisa usisite kututafuta. Kama pia unahitaji kuzungumza na sisi, una swali, una maoni, una mapendekezo ama kuisapoti Promover TV kwa sadaka, tafadhali tumia namba ambazo zimekuwa tukizileta kwako mara zote katika video zote mwanzo na mwisho. Tukutane wakati mwingine. Leo tuseme bye bye. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri, lakini mwongozaji wa picha na sauti ni Eric Audax, Pastor Nego. Tulikuwa Mbeya, kutoka maeneo ya Mbeya, Mbeya mjini hapa ndo tumeweza kurekodia kipindi hiki.
Katika mandhari mazuri kabisa hapa jirani na Sangu Secondary School hapa, uwanja mzuri hapa unapendeza, na ushuhuda huu umeupata, tumefanikiwa kurekodi ikiwa ni mwisho kabisa wa mwezi Disemba, yaani Disemba 2022 kuelekea 2023. Kwa hiyo asante sana, kutakie heri ya mwaka mpya 2023. Endelea kufuatilia Promover TV. Leo tunasema bye bye. Asante sana.